Wanafunzi wanalazimika kusoma chini au kukaa chini ya miti. Kasongo
Hakika tathmini tena maana hatujajui.
Kama tathmini ifanyike ajue. Kwani unajua kila kitu?
Mjomba, upo kwenye halmashauri na mkurugenzi hujui mpaka kwanza tathmini, maana wewe eneo lako hujui kuna shule ngapi zipi hazina madawati, zipi zinakaa chini.
Sasa hii si waziri huko juu au wakurugenzi sasa.
Mimi sisemei waziri, wakurugenzi. Maana wakurugenzi wanatakiwa tu waambiwe, angetakiwa tu aagize kwamba wakurugenzi nileteni takwimu maeneo ambayo yana hiki, sababu wanayo mkononi, wanayajua.
Maeneo. Ndio. Ni kweli.
Lakini kuwataka tena kufanya tathmini maana yake
Hajulikani.
wenyewe pia hawajui.
Wakurugenzi hawajui. Sasa mbali na kufanya tathmini bwana, ambapo wanafunzi hao wanalazimika kusoma chini au kukaa chini ya miti. Unajua kuna kusoma chini, kusomea chini yani uko darasani lakini unakaa chini.
Upo darasani ila unakaa chini kwenye tofali.
Hii mimi nimekaa sana hii.
Upo chini darasani lakini umekaa kwenye tofali. Hiyo kidogo ni maendeleo kidogo. Kidogo upo ndani, mvua ikinyesha haiwasumbui.
Sawa, lakini bado mimi nimepitia hizo. Nyuma huko wenzenu wanakaa kwenye madawati, nyinyi mnakaa chini mbele pale.
Kaa kwenye pale mbele pale. Madawati yanakuwa machache.
Yanakuwa machache kwa enzi zetu sisi zile. Unakuta madawati labda yako matano, alafu nyinyi mlobaki mpaka karibia na mlango.
Basi mimi nimesoma kwa darasa. Nimekalia madawati toka darasa chekechea mpaka namaliza form 4.
Hongera.
Madawati mapya yani.
Mimi niwe mkweli, kuanzia darasa la kwanza. Sababu anachekechea kwa sababu enzi zetu zile unasomea kwanza huko alafu ndio unaletwa huko. Sasa kule nilipokuwepo kule haina shida. Nilivyoingia huko miaka yetu hiyo, miaka ya Kobe, kuanzia darasa la kwanza sijalijua dawati mimi mpaka darasa la tatu. Na darasa la tatu bado ubabe ubabe ule. So smart kichwani, ubabe kidogo, ndio napata dawati.
Tunapata dawati. Tunapata dawati.
Sawa vizuri eh? Alafu enzi zile kwa lazima ulipie dawati. Sasa inafika wakati mlolipia mko wengi, madawati machache.
Sasa nimegundua ndo maana mshahara wako unautumia sana kwenye kula kwa hasira.
Mjomba. Sasa mbali na hivyo bwana, amewataka wakurugenzi wa halmashauri na wataalamu wao kuandikiwa barua za kujieleza juu ya hali hiyo, na agizo hilo amelitoa bwana jana jijini Dodoma pale wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kukabiliana na msongo wa mawazo kazini kwa watumishi wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Waziri, sisi tukienda kwenye hayo maeneo kama waandishi huwa tunafukuzwa.
Asante.
Tukiaripoti tunaonekana sisi ni maadui, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo waoji pia wakurugenzi, kwa nini hawapendi tuyaonyeshe?
Kwa nini? Yaani hiyo fact sana. So tukipiga picha tu ugomvi.
Tukienda kwenye shule tukikuta haina choo, tukiwaambia Watanzania hii shule haina choo, tusaidieni ipate choo, wakurugenzi wanakasirika. Tuambie kwa nini wanakasirika, waambie wasikasirike waziri.
Waambie sikasirike. So sisi tunasaidia kuyafichua yale.
Hizo tathmini waziri ambazo unataka wazifanye, tungeshazifanya zamani tu, sema tukizifanya wanatukasirikia.
Juzi hapa eti juzi mwaka jana
Wanaona sisi ni maadui wa
nchi kushuhudia watu wanakaa chini, sio mbali Dar es Salaam hapa hapa. Kaenda zake kule, kilichotokea kilitokea.
Kwa Mheshimiwa Waziri pia na hiyo waweke kwenye maelezo yao hiyo pia.
Tafutana tafutana.
Kwa nini